Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, watoza ushuru manispaa ya Kinondoni KMC Kino Boys wakiwaalika mafande wa JKT Tanzania. Mchezo nambari 291 kunako kalenda ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, wanakumbana na JKT Tanzania. JKT Tanzania wakiwa wa kwanza kuwa mkuu wa KMC katika mchezo huu, lakini vile vile wanaonekana KMC wakiwa mkuu wa waamuzi ambao wanakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Jopo la waamuzi likiendelea kupeana pengine na saha chache kabla ya kwenda kuanza mtanange wa leo. Kikosi cha Kino Boys KMC ikiwa inaonekana mabadiliko ni kwa upande wa mlinda mlango, lakini pia utaona Kevin Kijiri akiwa anaanza bila. Hawa ni Dodoma Jiji, ni JKT Tanzania ambapo anaonekana Patrick Muntari Evans akiwa langoni, bila kusahau safu yake ya ulinzi haina mabadiliko makubwa. Edward Junior Songo upande wa kushoto, John Simkoko kocha wa KMC ndiye kocha mkuu huyu. Huyu ni Abdullah Muhammad Barez, kocha mkuu wa JKT Tanzania. Unaweza ukasema kwake ni mchezo wa machozi, jasho na damu. Naam, kipyenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa kuashiria safari ya dakika 45. Kipindi cha kwanza ndiyo inakwenda kuanza kunako dimba la Uhuru, Dar es Salaam. Tita katika nafasi ya 14, Michael Aidan, cheza uzuri mlinda mlango kwa yule ukavuka ukuta na ukaenda langoni, mlinda mlango anaucheza ule mpira na unakuwa ni mpira wa kona, kona ya kwanza kabisa katika mchezo leo. Jaribu kunyunyiza mpira wa kona ndani kule, anaucheza tena Sudi Abdullah Dondola ili kuweza kusogea kuwa na alama 39. Chanja mpira mmoja mrefu ndani kule, sasa amesogea mlinda mlango Charles Ilanfya naye anaugusa mpira ule unakwenda nje. Walikuwa wanajichanganya hapa wenyewe. Mlinda mlango alisogea na mlinzi wake wakati alikuwa tayari amesogea Edson Katanga. Abdul Hilary jaribu kuchanja mpira mmoja mrefu kwa kujaribu kumtafuta Charles Ilanfya, nafasi kwa Kino Boys, 1 2 3. Charles Ilanfya namna gani mpira unakosa macho unakwenda nje ya lango. Mafande wa JKT Daniel Ruben Lianga alikwenda akaekwa chini na mwamuzi ametafsiri ni madhambi yale. Sogeza mpira upande wa pili kule, Edward Junior Songo nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, anatokea mlinda mlango uzuri kwenda kuhakiki mipango ile. Amepandisha mpira juu kusasa Sadalla Lipangile yuko katika eneo sahihi. Sadala cheza uzuri mlinda mlango. Charles anamkokota hapa. Charles Ilanfya nyunyiza mpira ndani kule, namna gani hapa inakosa muunganishaji. Edward Junior Songo anakwenda kuondosha mpira ule. Kiki mpira ule hauendi katika lango lao. Ni Frank Nchimbi kumradhi. Chanja mpira ndani tena kule, namna gani hapa mwamuzi anasemaje? Anawaita kati. Ni bao. Sadalla Lipangile anaandika bao la kuwatanguliza Kino Boys KMC, wakidai mapato kama sio kudai ushuru mapema kweli kweli kutoka kwa mafande wa JKT. Ulinyunyizwa mpira na Abdul Hilali, wakaamini kwamba pengine Sadalla Lipangile alikuwa katika eneo la kuotea, wakaishia kunyoosha mikono juu mithili ya mwendo wa mateka. Anakwenda anajitwisha mpira ule unazama katika kamba. Musa amemtafuta Lianga. Oh! Maliza ule mpira Hafidh Musa bado hajaamua. Lianga weka kwaju ndani kule namna gani hapa, mpira ule unakwenda sentimita chache tu nje ya lango. Alikwenda akajitengenezea ile, akauseti mpira uzuri. Ali Ramadhani Oviedo kuja kucheza uzuri na Abdul Hilary. Charles Ilanfya ameutanguliza mpira mmoja mrefu huku sasa Katanga atafika. Charles Ilanfya ingiza ndani ule mpira, akosa muunganishaji na wanakwenda kuucheza kupata alama 39. Hili ndio bao ambalo limefungwa na Sadalla Lipangile. Wakati unapigwa mpira hakuwa kwenye eneo la kuotea. Utaona mpaka mpira unapigwa anakwenda kucheza mpira na kichwa ile. Wanaendelea tu kunyoosha mikono, Frank Nchimbi akiwa amesimama pale pale akimtafuta Daniel Ruben Lianga. Mwamuzi anasema twende, hiyo ni faida yenu bado. Lianga hajaamua, amepenyeza mpira mzuri kweli kweli ule. Mecha atafanya nini? Namna gani Mecha ingiza mpira mrefu ule ambao tayari ulishavuka.
Giza Majalo ndani kule, bado Najim Magulu ingiza ndani kule, namna gani hapa, sentimita chache mpira unakwenda nje ule. Alikuwa ndani Ruben Lianga tayari katika eneo la kuotea, lakini utampenda Ismail Gambo namna ambavyo alikwenda naye sako kwa bako, alikwenda naye hapa kwa hapa, nyama kwa nyama, kuhakiki mpira ule hauendi katika nyavu zao, na hii ni uthibiti. Kushaanza tayari haraka haraka huku, 1 2 3, anafanya nini? Ingiza mpira wa Majalo ndani kule, oh! Mpira unagonga kwenye mwamba, unarejea tena dimbani ule. Ili kujipanga tena, Sadalla Lipangile, 1 2 3, anautenga uzuri sasa. Kapalata anaukosa mpira ule. Ai Ramadhan Oviedo, cheza uzuri mlinda mlango hapa. Amejaribu kusogea huku chini. Gandile Shaban ameamua kusogea eneo la katikati, lakini KMC wanakuja kuzima shambulizi lile. Hassan Kapalata amekuwa mtamu kweli kweli leo, yuko moto balaa. Ali Ramadhan Oviedo, Ali Ramadhan nyunyuza mpira wa Majalo ndani kule sasa. Ilanfya weka ndani ile, chuma cha pili, wanasema chuma chikoli moto. Ni bao la pili kwa Sadalla Lipangile, nahodha aliyepewa usinga kuwaongoza. Oh, Sadalla Lipangile anapiga bao la pili hapa, akiendelea kwenda kuyasakata mayenu. Ali Ramadhani Oviedo alimimina Majalo mujarab kabisa, ukatengwa ule mpira. Sadalla Lipangile, angalia namna ambavyo alitengewa ule mpira na Charles Ilanfya, akamwambia baba, hii ni sawasawa na kuokota dodo kwenye mbuyu. Bao la pili kwa KMC, bao la pili kwa Sadalla Lipangile katika mchezo wa leo. Zamani alikuwa mlinzi wa Azam FC. Haya, mpira wa madhambi sasa wanapata vijana wa JKT Tanzania. Najib Magulu nyuza mpira wa Majalo ndani kucheza uzuri mno. Daniel Ruben Lianga anaweka kichwa, mpira unakwenda kuzama katika kamba. Yeye ndiye kinara wa mabao kwa upande wa JKT Tanzania, anaendelea kusimama katika uimara na kupata bao la kusawazisha kwa JKT Tanzania, lakini bado wana mlima mrefu wa kupanda, wako nyuma magoli 2-1. Mpira mzuri wa Najib Magulu, Daniel Ruben Lianga alisafiri angani akaugonga kichwa ule mpira ukaenda ukakaa katika kamba, ukimshinda mlinda mlango Sudi Abdallah Dondola. 2-1. Bao zuri kweli kweli ambalo linafungwa hapa. Haya, nafasi Ilanfya Charles anautia kwenye kamba mpira ule. Patrick Muntari Evans asalale, na ni bao la tatu katika mchezo wa leo kwa upande wa KMC Kino Boys. Makosa ya safu ya ulinzi, alikwenda akamchachawiza mlinda mlango kama anapiga hivi, mlinda mlango naye akachachawa, akajikuta na daka hewa. Ilanfya Charles anaandika bao la tatu, na hili ndio bao la Daniel Ruben Lianga, kichwa ambacho kilijaa sawasawa, akaugonga mpira ule ukaenda ukazama katika kamba na kumshinda mlinda mlango. Wakati wao wanafunga bao wakiamini wanasawazisha, wenzao wanaongeza mabao. Almuradi kuona mambo yanakwenda kama alivyokuwa yamepangwa. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jackson Samuel kutoka Arusha, Team Kigi fanya kazi kweli kweli leo, weka mkwaju ndani kule, lakini unakwenda nje ya lango. Aliutia kwenye kidali ule, kama sio kwenye gamba, kisha akatandika bakora ile. Najim Magulu Ungo. Mabadiliko yanaonekana kwa timu zote mbili. Muhammad Samata kwa upande wa Kino Boys KMC, lakini pia upande wa JKT Tanzania Martin Kigi amekwenda nje kwa upande wa KMC, nafasi yake inachukuliwa na kaka wa Mbwana Ali Samatta, lakini anakaa uzuri mlinzi wa kati. Weka tena cross, Majanga Lianga, cheza uzuri mlinda mlango. Oh! Angeongeza idadi ya magoli kwenye msimamo wa wafungaji.
Aliweka utosi ule ama alijitwisha ndoo ile. Pigaji mzuri wa vichwa Daniel Ruben Lyanga. Kapalata chaja mpira mmoja juu huku sasa akijaribu kutafutwa nani, madhambi yale, lakini mwamuzi anasemaje? Amepuliza kipenga, alikuwa anakwenda kumsalimu mlinda mlango Kelvin, lakini Edward Junior Songo alikwenda akatumia mabavu, unaweza kusema hivyo. Ali Ramadhan Oviedo weka ndani, anasimama imara mlinzi wa kati kwenda kucheza ule mpira, ni Edward Junior Songo yule kwa KMC. Kona mtambarizo ile, Kapalata jaribu kuondoka taratibu kwa uzuri tena, Katanga Edson, lakini namna gani mpira ule unakwenda nje ya lango. Fanya sio ndogo, lakini unaweza kwenda kupumzika kwa sasa. Wanajaribu kuondoka tena, tandika bakora ndani ile imejaa kwenye kamba. Oh! Miongoni mwa magoli mazuri kweli kweli yanafungwa hapa. Aliitazama safu ya ulinzi ikiwa imezubazubaa hivi, akamtazama mlinda mlango wapi amekaa, akatuliziwa moja hivi, akaukontrol uzuri, kisha akatandika bakora ile. Naam, imekaa mahali kwake. Moja kati ya magoli mazuri kweli kweli yanafungwa hapa. Kisha anafuata mpira ule kuhakiki kwamba bado anahitaji kufunga mabao mengi zaidi. Mpira upande wa pili huku sasa kwa Kevin Kijiri, bado hajaamua. Mwamuzi anasemaje? Ni kipenga kimesikika kile. Edson Katanga, kumradhi, huyu ni Edward Junior Songo, ajiangalie. Wachezaji wa KMC wamekuwa wakicheza kwa kumhadaa mwamuzi, lakini kwa faida ya picha za marejeo, hii ni faulu ya wazi kabisa. Anafika kwenye kibendera cha mpinzani kwa maana ya ile overlapping. Nafasi hiyo, weka mkwaju ndani kule, ni bao la nne. Oho! Charles Ilanfya anapiga bao la nne kwa Kina Boys, lakini ni bao la pili kwa Charles Ilanfya katika mchezo wa leo. David John Mwantika alitaka kufanya nini? David John? Oh, aliucheza ule mpira na kichwa kama alimtengea hivi Charles Ilanfya, akamchungulia mlinda mlango Patrick Muntari Evans, akaamini amesogea hatua mbili mbele, akamchagulia wapi kwa kuweka ule mpira, anauweka upande wa pili. Charles Ilanfya ni bao lake la pili katika mchezo leo. Haya, mwamuzi anafunika kwamba ni mkwaju wa penalty. Wanaweza kusema hatua 12 zile baada ya mpira wa Majalo ule, ilikuwa ni Kevin Kijiri yule. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira ulikwenda kugonga katika mkono na mkono wake wa kushoto, kama utautazama vyema. Pigo la penalty, Daniel Ruben Lyanga yeye na Sudi Abdullah Dondola. Lyanga, Lyanga unagonga mwamba, mpira unarejea katika dimba ule, gongwa kichwa tena ndani kule. Oh! Kama mambo yatamalizika hivi kwa JKT Tanzania na ikitokea bahati mbaya wakashuka, basi ndio ile nafasi ya mkia mkiani. Mpira umekataa kabisa kuingia katika nyavu. Ali Ramadhan Oviedo tibua mpango ule, anajaribu kuforce jaribio tena ili nyuliza mpira wa Majalo ndani kule, anakaa uzuri mlinzi wa kati alikuwa na Ismail Gambo yule. Nyuliza mpira wa kona ndani kule, anaucheza mlinda mlango mara moja, akiupangusa ule na mkono wake wa kichawichawi. Ule ni mkono wa kichawichawi ule. Samata chanja mpira mmoja wa chini chini huku sasa wanajaribu kuondoka tena. Buyoya, Buyoya umejaa kwenye kamba ule mpira. Alo we, ule mpira umejaa kwenye kamba. Kocha anasema dole mwanangu, ni super sub Cliff Buyoya aliyetoka sub amepiga mbili.
Sab amepiga moja, aliwachambua chambua hivi, akawachambua chambua, wakachambuka, akaweka ule mpira mlinda mlango Patrick Muntari Evans kama anabaka panzi vile, anauangalia ule mpira umekwenda kukaa kwenye neti. Dakika 10 za kujiuliza bado. Kigi Makasi unajibiwa tena na kichwa. Vijana wa KMC wanasema wako serious kweli kweli. Buyoya anapambana kweli kweli, ekamkwaju ule namna gani unakwenda nje ya lango. Allah, Ali Bilali bado hajaamua, paka paka vanish ule mpira, tandika bakora ndani ile, anacheza uzuri mlinda mlango hapa. Hii utamsifu mlinda mlango. Ni kama alimtazama mpira. Barez unadhihirisha hali halisi inayoonekana. Lyanga, mpira unakwenda nje ule. Yupo kwenye presha kubwa na joto la roho linazidi kupanda. Buyoya Cliff anautenga uzuri ule mpira. Kevin Kijiri weka namna gani, offside tayari alimtengea Buyoya. Faida ya picha za marejeo inakuonyesha hapo kwamba Kevin alikuwa kwenye eneo la kuotea. Nurdin Mohamed nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, unaondoshwa lakini bado haujaondoka vizuri. Hii ni kona sasa, ni kona sasa. Haya, Makasi Kigi nyuma mpira wa kona, ingiza ndani ile, anakaa uzuri tena Mohamed Samata kwenda kuondosha mpira ule, bado mpira uko ndani ya dimba, ametengewa Kigi Makasi. 1 2 3, nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, oh! Sentimita chache mno. Nilikuwa najaribu kutazama hapa. Huu ni udambwi udambwi ambayo tunaweza tukasema mikono mizuri na michafu ya Xavier ikituonesha ule ulumbi, ufanisi na utaalamu ambao yuko nao, akituonyesha kile ambacho kimetokea hivi. Naam, kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa hapa. Jackson Samuel kutoka mkoani Arusha kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90. KMC wameshinda magoli 5, JKT Tanzania magoli 2.